Tupata nafasi ya kuzungumza na Kanali Idi Kipingu, moja kati ya mdau mkubwa wa kabumbu hapa nyumbani Tanzania. Naye tumemuuliza swali kubwa juu ya mtazamo wake mara baada ya kuiona Tanzania ikicheza kwa mara ya kwanza tukiwa wenyeji. Tuna nafasi ya kufanya vizuri msimu huu mara baada ya kuanza vizuri na ushindi wa mabao 2-0. Huyo hapa Kanali Idi Kipingu akitupa hisia zake mara baada ya ushindi wa mabao 2-0 mbele ya Burkina Faso.
Watakwenda mbali, kwenda mbali kwa sababu mchezaji mmoja mmoja yuko determined na kama timu wako determined. Kwa hiyo ukiunganisha jihadi ya mtu mmoja na teamwork, basi tunategemea kwamba watafika mbali. Kwenye kundi letu nilikuwa naogopa sana mchezo wa jana. Mara nyingi huwa timu za kaskazini na hizi za katikati zinatupa shida, lakini baada ya matukio ya jana basi wasiwasi umetutoka. Hata historia yetu huwa hatushindi mara nyingi mchezo wa kwanza, yani zote tulizocheza, lakini jana imekuwa ni historia imevunjwa.
Ah, okay.
Hilo siwezi kulitabiri kwa sababu michakato ya usajili katika vilabu vyetu unategemea ushauri wa makocha wao, na sidhani kwamba sasa hivi kuna vilabu ambavyo havijamaliza au havijafikia asilimia 75 ya usajili.
Mm.
Kama ni kubakiza usajili ni asilimia chache tu. Kwa hiyo siwezi nikasema kwa kiwango kikubwa watatumia mashindano haya kwa ajili ya kuboresha vikosi vyao, kwa sababu tayari washafanya scouting tu na maskauti wao ishawaripotia na mengi yameshatekelezwa tayari.
Okay.